Good. And by the way, karibu PMTV. Mimi ni Justa Julius, nitakuwa na Sauda wa Nguvu pamoja na Nick Tozi.
Yes.
Yes. Kama mtu kweli vile.
Hivi mi ni mtu unanionaje kwanza? Ni mtu na nusu.
Ah.
Achana na ile ambayo imba Harmonize. Ila mimi ni mtu na nusu.
Nusu iko wapi? Maana mtu na nusu, mimi ukiniambia Sauda mtu na nusu na kuelewa.
Kuna vitu
Wewe nusu yako iko wapi?
Okay.
Ameificha. Ni
Ameificha.
Yes.
mpaka mtu akupruvie kwamba yes ni mtu na nusu.
Yes. Kuna mtu inabidi aje kukuambia sasa hizo nusu zangu ziko wapi.
Mhm.
Aha, basi ilikuwa si uniambie mwenyewe.
Ah, hapana. No, mimi siwezi.
Sasa wewe umwamini?
Yes, siwezi mimi ukimuuliza wewe mtu atakwambia.
Nataka niambie mwenyewe. Nani kamuuliza?
Nitakutajia baadaye.
Ah, nataka sasa hivi.
Okay.
Nani kamuuliza?
Wifi yako.
Nani anaitwa?
Kigugumizi. Mi naomba astaje.
Just nisamee kwa.
Mi mwenyewe nimemwombea astaje. Naomba astaje tafadhali.
Okay.
Bwana, sawa, limepita hilo,
Tafadhali.
Yeah.
Asante.
limepita, nimeteleza.
Tunakushukuru.
Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale masuala yote ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Tutazungumza masuala nyeti ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Zile issue ambazo zina trend tutakuwa tunazijadilia hapa hapa. Tuna segment tatu za moto ambazo tunapewa nguvu sambamba na PMBet na promotion ya casino ile ya Royal Win Plus ndio ambayo inafanya vizuri zaidi sasa hivi. Na wafanya watu wanaweza kuendesha ndinga kali X-Trail pamoja na hali ukitembea huko mabarabarani sasa hivi zimejaa. Usijiulize zinatoka wapi. Ni PMBet peke yake ndipo ambapo zinatoka. Kwa nenda na wewe kacheze mchezo wote wa casino kwa kuanzia shilingi 500 ili uweze kujishindia zawadi hizo ambazo zinatoka kupitia PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz.
TZ.
Tuende kwenye segment yetu ya kwanza inayoenda. Bwana, kwenye segment yetu ya kwanza leo hii yanayoenda, kuna hii post ambayo tulikutana nayo kwenye mtandao wa Facebook. Ili swali limeulizwa kwa Facebook, wamesema umejifunza nini kwenye nyumba za kupanga? Umejifunza nini kwenye nyumba za kupanga? Tunavyoongea hapa, nikukumbushe tu Niki, kabla hujajimaliza umekaa na mama mwenye nyumba.
Oh my God.
Kuna mama mwenye nyumba hapa.
Za urithi, ya za urithi,
It doesn't matter.
Okay.
It doesn't matter.
asidanganye mtu.
You're still mama mwenye nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo, toa points zako huku ukiwa unajua upo
Really? Unajua kuna nyumba afu kuna kuegesha matofali.
wewe, hey, nyumba.
Mi nimeegesha matofali, afu kuna watu wana nyumba zao.
As long as
Kwa hiyo usije ukamislead watu.
and by the way, usipende kujishusha. Ulimi unaumba. Kwa hiyo usipende kujishusha sana. Hata kama ni chumba kimoja, sema hey, mimi nina gorofa nimepangisha watu wanakuja kulipa kodi kila mwezi milioni.
Sawa.
Okay.
Nick, wewe umejifunza nini?
Tukirudi kwangu, of course bado naishi kwenye nyumba za kupanga. Hii ina maana kuwa bado naendelea kujifunza, lakini pia
Mwenzangu na mimi.
yeah, bado ndugu yangu. Kuna vingi na nimejifunza, lakini pia naendelea kujifunza. As I said, bado naishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini kikubwa ambacho najifunza au naendelea kujifunza au kinaendelea kunipa hasira pia ni kuwa na kwangu.
Aha.
Wenye nyumba wanatesa sana ndugu yangu. Yaani wenye nyumba wanatesa sana. Kijicho nakiona lakini.
Bombastic side eye.
Yes. Wenye nyumba wanatesa. Mimi nakumbuka kipindi ambacho naanza kupanga nyumba yangu ya kwanza kabisa. Kipindi hicho na shauku sana sababu mimi nakumbuka nimetoka nyumbani.
Nyumba zetu za kwanza.
Yes. Yeah, maybe mkubwa wangu kwanza alikuwa hataki nikapange. Kwa hiyo naenda kupanga, mimi niliondoka nyumbani nikaenda kukaa kwa mamangu mkubwa.
Okay.
Nijitafute tu nipange, nikataka ule uhuru, unajua vijana na nini. Nikaenda nikapanga. Nakumbuka nalipa kodi yangu ya kwanza, chumba hakikuwa kizuri. Hivyo kilikuwa kinahitaji marekebisho. Na marekebisho si inabidi ukimpa pesa mwenye nyumba aijenge hiyo nyumba. Mwenye nyumba yangu hakufanya hivyo. Kwa hiyo ikanibidi mimi sasa
Yaani ulimpa pesa alafu akufanya marekebisho.
kodi ya miezi 6 na hakufanya.
Du.
Nikimwambia ananizungusha. Amia wiki ijayo, amia wiki ijayo, ukienda nyumba bado. Ikabidi nitoe pesa ya rangi, madirisha, ndo nihamie.
Du.
Kumbuka hapo nishampa kodi ya miezi 6, kwa hiyo nilikuwa sina tena nguvu ya kwenda kudai na vitu kama hivyo. Na ushatoa hadi mkataba. Kwa hiyo ikabidi nirekebishe ile nyumba, yani nyumba nzima nikaweka kila kitu sawa. Kumbuka hapana, sikumkata.
Lakini ukamkata.
Nakumbuka hapo na godoro tu, nimeenda nimeliangusha tu pale chini ndo naanza.
Kaka ulikuwa vizuri.
No, sikuwa naanza, yani nilikuwa nimeshachoka.
Hata wewe tuongee uhalisi jamani, mtu ambaye anaanza maisha ametoa kodi miezi 6, Mwenye nyumba kamzungusha, alafu bado yeye akatumia pesa yake ya mfukoni bila makubaliano.
Kuna kale nakumbuka nilinunua.
Maana mimi najua wapangaji, kama unafanya marekebisho unaongea na mwenye nyumba, hii pesa mimi ninayotumia kurekebishia, hii tunakatana kwenye kodi, kwa sababu mwisho wa siku
Mwingine hadi kitasa. Sipendi.
Yes.
hichi ni cha kwako.
Yule alikuwa hivyo.
Sipendi hiyo tabia.
Mimi nilinunua, nakumbuka ndoo ya rangi.
Kwa nini?
Nilinunua rangi, ndoo ya rangi nikapaka ile nyumba mwenyewe. Hela ya fundi nikatoa mfukoni. Kwa sababu mimi siwezagi kuongea.
Du.
Kwa kitu chingine tena kwenye masuala ya umeme ndugu yangu. Picha linaanza, nadhani hii ni wengi sana inawakuta. Nyumba nyingi sana za kupanga. Sijajua hapa Mother House yeye kwa kama anafanya hivyo kwa wapangaji wake.
Ina maana kama anafanya aache.
Ufanyeje?
Aache. Kuna ile swala la umeme. Unajua swala la umeme ni kitu ambacho kinakwaza sana. Mwenye nyumba yetu yule kama ananiangalia hapa sasa hivi alikuwa ananikera. Mimi sio muongeaji, nilikuwa nakaa vitu moyoni. Swala la umeme. Look, ile mita ya kuwekea umeme iko ndani kwake. Yeye anataka kila baada ya mwezi umpe pesa ya umeme 15,000. Kwa muda huu mimi nina godoro na
Una chochote ndani.
Ah, yani hauna vifaa vya umeme.
kiredio, ila yeye anataka ile 15,000.
Pesa ile ile.
Na ile hela kwa wapangaji ambao tulikuwa pale ilikuwa haiwezi kuisha luku ya 70,000 ilikuwa sijui. Ila nataka kila mwezi umpe hela. Nionyeshe basi risiti, hataki. Basi nanunua umeme kwenye simu, hataki. Nataka hela cash.
Mradi.
Yes, yule ndo mama mwenye nyumba wangu yani wa kwanza ambaye sitakuja kumsahau.
Du.
Yani alikuwa ni miusho sana.
Pole.
Pole sana.
Mwenye nyumba vipi hapo?
No, mimi nashukuru, I have my own house ambao nimemweka mtu sasa yeye yupo pale kwa sababu it's a family house. Anaishi yeye, kwa umeme si vitu gani maji anadili navyo mwenyewe.
Okay.
Anunue asinunue atajua mwenyewe. And then I have nyingine ambazo ndo naongea sasa kuhusiana
Wewe tupe experience ya wapangaji sasa.
Yeah.
na umeme ambazo sasa wapangaji huku kwenye vya wote vya wazazi sasa hivi vya kulisi vya upande wa baba.
Yeah. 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 Yeah.
Na ambako ndo sasa hivi mimi naishi kwetu. Kwetu. So pale tupo na wapangaji. Kwa hiyo kutokana nao mambo yote mimi nilichoona nikamwambia tu mama, no.
Okay.
Hatuwezi kushare umeme na hawa watu. Maji, umeme watajijua wenyewe. Na sisi tupo wenyewe. Hiyo ni kwa sababu sipendi yale mabishano, sijui nani amenunua. Naona huwa naviona pale nje nakaa kwa sababu wapangaji pale wapo kama ngapi? Pale kwetu kuna wapangaji kama I think 8 wapo. Ambapo ndo wengine na own mimi, wengine kaka zangu wao tulioshare. So unakuta wanaanza kugombana. Mimi nilinunua, kuna mkaka mwingine yeye yupo tu ana kama anavyosema Niki. Ah, mimi sina kitu ndani, kwa nini nilipe hivi?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi I think kama mtu anafanya ameamua kuinvest kwenye hii mambo ya nyumba za kupanga, bora atengeneze nyumba ambazo zipo katika mfumo mzuri, kwamba kama kila mtu apewe na mita yake, au basi at least wawili. Unajua it's very easy wawili mkijikuta mnaelewana wenyewe, mnalipa wenyewe, mnakubaliana na waachie watu wenyewe wafanye wenyewe. Sio tena mama mwenye nyumba wewe ndio unaanza kukusanya hela ya umeme, sio hela ya maji, lazima italeta shida. Hata kama trust me yule mama labda hiyo hela alikuwa ananunua kweli umeme, lakini watu hawawezi kumwamini. Lazima watasema sisi tunamlea yule umeme. Unajua sisi ndio kila siku mwisho wa mwezi tunamlea umeme. Kwa sababu tu yeye ana collect. Kwa hiyo yani mimi nahisi tu wenye nyumba wangewaachia tu wenyewe wapangaji wadili navyo. Alafu mimi sina experience nao kwa sababu nilishai kupanga.
Okay.
Nimepanga mimi zamani sana nakumbuka. Nilikuwa hapa hapa Kinondoni mitaa miwili tu kutoka hapa nilikuwa nakaa. Lakini nashukuru nilikuwa nakaa kwenye nyumba mimi mwenyewe, yani nilikuwa na nyumba mimi, yani sina mpangaji mwingine.
Ile stand alone yani.
Sina mpangaji mwingine kwa umeme, sina shida shida, si vitu gani. Nakumbuka tu kuna kipindi alikuja kujenga kwa nyuma, wakati huo mimi ndo nakaribia kuondoka ondoka. Kwa hiyo kuna mkaka mmoja hivi wa benki alikuwepo. Yule kaka nilimtesa tesa nakumbuka kwa sababu
Ni nyumba.
tulikuwa tunashare maji miezi kama miwili mitatu hivi nilishare naye kwa sababu ni nyumba kijumba chipya kilijengwa hapo nyuma. Kwa hiyo alikuwa yeye analipa maji maskini, ile bili ikija. Nakumbuka hizo ilikuwa tutumii kwenye simu, alikuwa anaita vikaratasi. Unaandikwa bili wanaweka kama umeenda kazini si umeenda wapi unakuta wapitisheni pale chini. Yeye akija anachukua anasoma analipa. Nimeshalipa vyo, okay endelea. Nishalipa, okay endelea. Kwa
Ukawa una take advantage sasa.
mimi sina experience mbaya kwenye mambo ya nyumba za kupanga.
Na kwa nini wenye nyumba waga mnatuchapa na ile mfano tumekosea, mpangaji sasa amekosea, kuna neno waga mnatuchapa nalo.
Okay.
Hivi mnajua bei ya tofali nyinyi?
We hapa sasa hivi hivi wewe unajua bei ya tofali nyumba yangu.
Why?
Subiri nikwambie, Justa, tena mimi bwana niongee hiyo kero. Unakuta mtu Anyways, katika wapangaji wanaonihusu mimi sijawahi kukutana nao. Au hata kama nimekutana nao lakini sio kama ndo nawasemea. Yusa, mtu umempangisha nyumba nzuri. Unajua mpa vizuri. Mtu anafika anaanza kutoboa. Sijui ana kwenye walls anaanza kutafuta vitu yake huko, anaanza kutoboa kwenye ukuta. Analeta kabisa na magrill ya Oh, wewe ufanye hivyo, anayekuja afanye hivyo.
Kwa TV tuweke wapi?
Baada watu watatu wanne,
TV tuweke wapi?
do not stand. Kuna stand jamani za TV zipo, weka, usinitobolee nyumba yangu. Sharti la kwanza usitoboe nyumba yangu.
Kama chumba kama okay.
Hujui bei ya tofali my dear. Yaani hujui bei ya tofali. Kwa hiyo usitoboe nyumba yangu. Pili, kitu kikiharibika rekebisha. Kama tutakatana saa. Unajua yani inaboa. Mtu hajui umehangaika vipi kuipata hiyo nyumba mpaka umempangisha. Alafu yeye anaingia yaani unaianza yaani unatoboa toboa tu, unaanza si vyoo kule tiles zinadondoka, kweli kuna watu ambao hawawezi ku take care of vitu.
Toboa toboa tu.
Hawawezi. Sio kama wapo kabisa, yani hawawezi. Huyu hujawahi kuingia kwenye nyumba unakuta vipi? Yaani si yaani vipi madirisha nyavu zimetoka. Fanya hata kama umepanga fanya. Kurudishia nyavu bei gani jamani kweli? Mtu ati mpaka mama mwenye nyumba aje. Kweli bomba la maji limepasuka tu mpaka mama mwenye nyumba. Really? Yaani kitu ambacho ni 10,000, 20,000 mpaka mama mwenye nyumba. Kisa tu sio nyumba yako. Sasa the way ambavyo unachukulia kwamba hii sio nyumba yangu, siwezi kufanya hicho kitu, ndio sana mimi nitakavyo ninavyoumia. Ndio maana mimi nakuuliza hivyo, unajua bei ya tofali? Sababu ungekuwa unaijua bei ya tofali, usingeacha nyumba yangu ikaharibika. Huo ndio ukweli.
Hivi tofali zinauzwa shilingi ngapi? Sijui 2500.
2000 asimamishe mpaka amalize nyumba. Ehe.
2500 sasa hivi, zamani ilikuwa 300 sijui 200.
We, 300.
Kamzabua.
Mimi mwenyewe sijajenga. Mimi mwenyewe nyumba yangu nimejenga mwaka 2000 na ngapi, lakini sijajengea na matofali ya 300.
Basi sawa.
Tofali 700.
Basi sawa. Basi sawa. Mimi naomba mtazamaji wetu na yeye atuambie ni experience gani ambayo ameshawahi kukutana nayo kwenye nyumba za kupanga.
Okay.
Ni kitu gani ambacho pia wewe umejifunza kwenye nyumba za kupanga. Binafsi yangu mimi nimejifunza kuishi vizuri na watu. Kwa sababu kuna siku niliwahi kuumwa usiku sana. Unajua ile usiku sana, yani saa 9 nimeumwa, alafu unapiga simu watu wamelala, watu wapokee simu. Piga simu huyo afanyeje? Alafu sehemu ambayo nilikuwa naishi ni watu ambao wale ambao tulikuwa like mkikutana tu, yani mnakutana tu nje, mambo poa, basi hamna story, hamna nini, yani hamzungumzi.
Amjuani, yes.
Yes, yani ni watu ambao mnaonana ni ile mmekutana tu nje, mmesalimiana, kila mtu aendelea na maisha zake. Sasa ile siku kilichonikuta, sina option nyingine zaidi ya kutegemea majirani zangu. Sijui unanielewa, nina jirani kushoto na jirani kulia, wote hatuna mazoea.
Yeah.
Na sio kwamba ni mimi tu na wao, yani ile ni nyumba wote tulikuwa tunakaa tu like kama watano. Hakuna mtu ambaye alimzoea huyu, huyu kamzoea huyu, hakuna.
Mwenzie.
Yani ni watu wa hivyo, mnatoka asubuhi mnarudi jioni, mkikutana weekend kama ni Jumamosi, hai mzima, basi hivyo imepita. Kwa hiyo ikanibidi nitoke kwa sababu naumwa sana, nikajifikiria jirani wangu huyu huyu kidogo tuna story naye kidogo, japo kwa sababu tulikuwa tuna share umeme. Kwa hiyo kidogo yani si unajua zile umeme umeisha, yani kuna kitu cha kuwafanya mconnect.
Unaweza.
Lakini huyo ana gari sasa. Kwa hiyo hapa nikimwamsha nitakuwa namsumbua pia. Nikamfikiria huyu wa pembeni yangu mwingine, huyu gari analo. Lakini wanaishi wawili, mtu na mpenzi wake. Sasa hivi nikienda kuwagongea saa 9 usiku hiyo. Sasa hivi nikienda kuwagongea, is it safe? Nikajitoa fahamu. Tena nina shida. Ngung, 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 ngung. Ya, unajua ile kuumwa ile, yani unagonga ile, sio unagonga kistaarabu, yani unagonga ili wakusikie.
Gonga. Yeah.
Kwa hiyo nilipiga lango kweli kweli. Wamenifungulia pale, alhamdulillah, wakanichukua wakanipeleka hospitali. Watu wawili wakanipeleka hospitali.
Bora.
Kwa hiyo tangu hapo nikajifunza, yani mfano hata mimi ninapokaa sasa hivi nimekutana na situation kama hiyo, lakini nimejitahidi mimi nina kila namba ya watu wote ambao nakaa nao, yani ambao ni majirani zangu. Alafu nimejitahidi ile mkikutana hata vile vistori viwili vitatu, hey, yani unajiongelesha tu, yani unajiongelesha tu, saluni hivi, saluni hapa iko wapi?
Hata vya uongo na kweli. Akiondoka ushasahau umemuuliza nini?
Hivi hapa sijui nini. Yani ni ile kujiongelesha tu ili muwe na kitu ambacho kinawafanya mbond. Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu ni hicho kitu. Tuende kwenye segment ya pili, right?
Yes.
Okay, sawa. Nilikuwa nataka kuongezea hapo, hujakutana na zile adha za wenye nyumba kwa sababu hauishi nao.
Niambie
Na unajua sasa hivi asilimia kubwa ya watu ambao watafuta nyumba hawataki wenye nyumba wakae hapo hapo.
Yeah. Wakae hapo hapo.
Mimi kitu ambacho ninashukuru Mungu, tangu nimeanza kupanga sijawahi kupata nyumba ambayo, yes, nimewahi kupata mara moja. Ila nyumba zangu nyingi ambazo nimewahi kupanga, nyumba zote kasoro hiyo moja, ni mwenye nyumba aishi hapo.
Okay.
Ila huyu mmoja ambaye nilikuwa naishi naye, Mungu ambariki yule mama kule alipo. Sijawahi kumsahau yule mama. Yaani ni mmoja wa mama ambao yani alikuwa ananitreat kama mwanae. Alafu alikuwa na chumba tu hicho kimoja, yani ni mimi tu mpangaji wake peke yake
Okay.
Okay.
ambaye alikuwa ananipangisha. Kwa hiyo yani kuna wakati labda nikiumwa hivi ananijua kabisa, huyu hajatoka ndani leo kutwa nzima anaumwa, anakuja kunigongea. Mwanangu vipi, unaumwa sijui nini, ataingia atachukua kama na vyombo vichafu hivi.
Tubaki hapo hapo vichafu.
Asante. Asante.
Atachukua kama na vyombo vichafu anaenda kuviosha, narudi labda atapika mchana, ataletea chakula usiku, unataka kula nini, unapenda kula nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yule jamani, Bibi Aisha nakukumbuka huko
Yeah.
Wapi?
uliko, ni Sinza.
Okay.
Na bahati ya kumpata
We nini? Hama kajenge. Simple tu. Unaona kuna shida kwenye nyumba za kupanga, kajenge.
Kaulizia bei ya tofali.
eh.
Kajenge ya kwako uende.
Basi sawa, sisi tuende kwenye segment yetu ya pili, barua yangu. Yes, ni segment yetu ya pili na bado tuko na PMBet na promotion ya Super Royal Sport na kufanya uweze kushinda gari kila baada ya wiki 5. Nenda kabashiri na katengeneza mkeka kupitia PMBet ili uweze kujikusanyia point uingie kwenye leaderboard ya washindi wa Super Royal Sport. Kwenye barua yangu leo hii na swali moja. Ukigundua huyu mpenzi wako ambaye uko naye sasa hivi, mke wako, mume wako ambaye uko naye sasa hivi ana mahusiano ya kimapenzi na rafiki yako, nini utafanya?
Yeah. Okay. Tukianza
Sauda, tuanze na Sauda.
Anza na Niki.
okay.
Na ni kwa nini
Okay.
Niki anaelekea tayari na maelezo.
Niki?
Mimi sina maelezo hivi. Hebu Niki endelea.
Okay.
Kwanza mi naomba nianze na swali hili. Kuna mtu yoyote ambaye ameshakutana na situation hiyo?
Mimi no.
Wewe?
Kwa mimi hapana, ila nimeshuhudia kwa mtu.
Hapana. Na umeshuhudia kwa mtu.
Yeah.
Okay. Ndio ingekukuta wewe sasa.
Okay.
Kwa hiyo mtu ulimshuhudia, nini ambacho ungefanya?
Najaribu kuvaa viatu vya mwamba kipindi ambacho amekutana na hiyo situation. Kwa mimi kwa haraka haraka kiukweli nitaachana na yule mwanamke. Of course, kwa sababu
Kuachana inakujaga baadaye. Mimi nataka ile ndo umegundua.
tumekutana pap.
Yaani ndo umegundua ile, yani ndo sasa hivi hapo unajua ti yule ambaye ulishindwa kumtaja jina anatokana na nini na D.
Mungu wangu. Man, yani kwa situation kama hiyo ni situation ngumu sana. Yani I don't know nini kitatokea kwa sababu mtu kama D mfano ni rafiki yangu wa karibu. Na of course D anamjua labda shemeji yake, lakini pia rafiki yangu, I mean huyu mpenzi wangu naye anamjua D. Kwa hiyo mpaka maybe imefika hiyo stage ya wao kuanza kutongozana sijui na nini, ina maana hapa katikati mimi nimeuliwa sana yani. Yani ule mwamba hafai.
Sana. Sana.
Yani kule Kilimanjaro hafiki kabisa. Yani na vitu kama hivyo. Ina maana kuna vitu vingi sana nitakuwa nimeuliwa. Kwa hiyo at the end of the day nikija kugundua kuwa these two people wana date au wameshatongozana, nitakuwa sina jinsi kusema kweli. Yani nitanyosha tu mikono juu kila of course, hasa wewe ni rafiki, mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho.
Na urafiki utaisha, utaendelea na urafiki?
Sote na rafiki. Kwa hiyo kila mtu atachukua 50 zake, mambo yaishe.
Okay.
What if kama walikutana tu mara moja tu na yeye ndo ukajua haikuwa mahusiano ya siku zote?
Kwani kukutana mara moja ndo nini?
Unajua it happens, eh? Ngoja nikupe this scenario. Lakini sitaki kusema kama ilitokea kwangu au kwa mtu nimjua, lakini ilishia kutokea.
Yeah.
Mtu labda umeolewa. Kila siku mume wako anaku stress. The only person ambaye unaweza ukawa una mimi sasa nikisema mimi mtajua ni mimi.
Ah, no, no.
No, hatuwezi kujua, hatuwezi kujua.
Okay. Mfano kupeleka kesi kwa wazazi kila siku, unajua it's very hard. Huwezi kila siku kumwambia mama, sijui mume wangu nimemfumania na hichi, sijui huyu huyu.
Na trust me, watu warahisi kuwaambia kesi za mpenzi wako ni marafiki zake.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Na unakuta labda watu wana bond. Let's say hao labda watu ni wachezaji mpira. Wanajuana sana, muda wote wapo pamoja. Wao ndo wanaenda huko na nini. Kwa hiyo unajua kabisa huyu ni yani hawa ninapomtaka fulani lazima atakuwa na fulani. Unaenda kwa unakuwa unamfikishia yule shemeji. Bwana, hichi na hichi na hichi. Bwana, sasa na yule shemeji maybe labda anajikuta anavutiwa na wewe. Si unajua mnavyokuwa mnawasiliana na wewe unakuwa una hasira. Ndio maana nikasema maybe on that day ilitokea tu bahati mbaya katika siku ambazo shemeji ndio ameamua kukupa pole na nini, then mkajikuta, unajua sisi binadamu sisi ni wadhaifu.
Yeah.
So mnajikuta like kama mmeelewana, mkaamua tu, kwani kama yeye ananifanyia hivi vitu vyote, Yes, ananifanyia mimi na sasa amenioa.
Kwa nini na mimi nisifanye?
Let's tuendelee na mimi na wewe.
Na rafiki yake.
Yes, kwa hiyo unakuwa umefanya kama kumkomesha au kumkomoa au kulipiza kisasi, lakini sio kwamba unafanya kama haumpendi mtu yule naye. So yeye yule akija kujua ataumia.
Mi naomba nikuulize swali. Mi naomba nikuulize swali. Wewe mwenyewe ndio wewe sasa. Let's say mimi na wewe we are friends. Mimi na wewe mpaka sasa hivi, yani I can't say we are really friends, lakini tuna some connection, yani tuna bond. Leo hii ukagundua mimi natoka na boyfriend wako, utafanyaje?
Nitaanza kwanza kujiuliza huyo boyfriend yupo vipi?
Yupo.
Kama ni danga tu, danga umelichukua tu, it's okay. Yani wala sio jali.
I'm talking about boyfriend.
Kama ni yule mtu kabisa ambaye unajua kabisa nimeshakwambia yule, nimekwambia kabisa ni huyu bwana huyu.
Yule mtu yani yule mtu ambaye unajua tukikaa unaniletea kesi zake, bwana hivi na hivi na hivi, alafu labda na mimi ninafahamiana naye, alafu nazungumza naye, utafanyaje? Siongelei mtu wa mpito. I'm not talking about one night stand.
Hii situation ni ngumu sana mpaka ukutane nayo kwa kweli.
I don't know.
Nyie
Yaani hii mpaka ukutane nayo. Yaani
mimi niwaweke tu kweli, mi naua.
Mikuwa si huyu kwa kweli, no.
huwa sio rahisi kama ambavyo unasema.
So kuua, msifikiri, mnajua hivi vitu
Yaani
Yes.
tunavyoongea ni sio kuua kwamba nitaenda kumchinja, sijui nitamfanyia, lakini ndugu, mtu msahau kwenye maisha yenu. Yaani mtaishi kusema kuna mtu anaitwaga Justa.
Tulikutana naye kichaa.
Yaani kuna mtu anaitwa Justa. You will know.
Okay.
Hey.
Sema hivi vitu kweli vinatokea. Unajua kuna muda mara nyingi kwa wasichana kuna ile situation wanakutana nayo kwa maboyfriend zao.
It happens. Yeah.
Mfano, naweza nikasema okay, isha kutokea huko nyuma. Ila hatukufika huko. Isha kutokea my brother alikuwa na girlfriend wake. Girlfriend wake alikuwa anampenda brother, alikuwa anamgharamia, sijui vitu vingi sana. Mwamba huko akawa anachepuka na demu mwingine wa mtaani pale. Huyu akawa ameshajua. Huyu dada alikuwa anakaa Sinza, sasa hivi ameolewa. Akaja akagundua. Kwenye kugundua, mimi na huyu shemeji yangu tulikuwa tuna urafiki. Alikuwa ananicheki, vitu vingi alikuwa ananiambia, bwana kakako kafanya 1 2 3, sijui na nini nini. Uko wapi sasa hivi? Niko sehemu fulani. Njoo Sinza. Mimi shwa, nipo Sinza. Tunafika sehemu fulani, tunakula, tunaongea, kakako ananitesa sana, 1 2 3. Twende nyumbani basi. Tunaenda nyumbani, twende nyumbani kwangu, tunaenda kwake, tunakula. Sasa kuna ile unaona kabisa mtu anajielezea mko hapa. Na wewe unajua ni mwanaume. Sasa afu mpo kwake. Anaanza kukwambia 1 2 3.
Mpo wawili tu ndani.
Mko wawili tu ndani, yaani nyumba nzima. Moja alikuwa na wewe.
Na milango mshafunga.
Anakuambia 1 2 3, pole shemeji. Kakaangu unajua. Sasa the more unavyozidi kuongea ndo tone ya sauti inavyozidi kushuka.
Nani?
Kakaangu, kakaangu, ila kakaangu.
Unaona nilichokwambia?
Kwa hiyo of course hivi vitu vipo.
Yaani anakuja kwenye ile story yangu.
Niki ulikula.
Yeah.
Yes.
Niki alikula mtu.
Huko sijafika, lakini kuna
Yaani yeye lazima, hata yule dada alikuwa willing kuliwa na Niki kwa sababu ya revenge. Yaani it happens.
kwa hiyo hivyo vitu vipo, yes. Yani
Kwa lazima ujue kwanza hao watu kwa nini. Mimi binafsi yangu mfano, mimi nitakaa nitajiuliza kwanza. Kwa nini hao watu wameenda mpaka wameamua kufanya hicho kitu?
yeah.
Nyie.
Kwetu sisi, yes, mimi nitajiuliza ni why wewe sasa umeamua kuja kwa sababu there always, yani lazima kutakuwa kuna sababu. Mfano kwetu sisi, mimi nikimfanyia hivyo boyfriend wangu, nikatembea na rafiki yake, always mwanamke anataka kukomoa. Always, na mimi nilishia kufanya hicho kitu, yani I can say it. Yani nataka tu nikukomeshe. Wewe unanifanyia mambo mengi sana, ngoja sana mimi nitembee na rafiki yako ili siku ukija kujua itakavyokuuma.
Hivi, did I just hear a confession?
No.
Yeah.
I was just lying.
I mean,
I was just lying.
Limemtoka. Usimchanganye
tumepata
I was just
matende.
confession.
lying. You see, unaona kwa sisi wanawake most of times inakuwaga ni revenge. Mtu anataka amfanyie revenge ili aone utafeel vipi yale maumivu ambayo yeye aliyapitia. Ndio maana it's very easy kwetu wanawake kutembea na rafiki wa mtu wako, yani rafiki wa boyfriend wako.
Yeah.
Rafiki wa boyfriend, yani it's very easy. Yani yule ambaye unampa sana kesi, yani siku ya kukufika hapa utataka tu ufanye, na ukifanya utataka uhakikishe mpaka ule boyfriend wako au mume wako ajue kwamba ili uone itakavyomuuma.
Maybe mimi sikubaliani na wewe yani kwa hicho ulichokizungumza, lakini sikataliani na wewe pia ya 100%, kwa sababu labda siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu mimi sio mtu wa kupeleka kesi kwa mashemeji zangu.
Yeah.
Mimi nakumbuka I once dated a guy, Ambaye tulikuwa kwenye mahusiano for more than 4 years.
Na bora usipeleke.
Alafu marafiki zake, yani si unajua mimi kazi zangu za kwenye mpira mpira, kwa sometimes niko na boyfriend wangu alafu na marafiki zake tunakuwa tuko pamoja kwa sababu wote tunapenda mpira. Kwa sasa marafiki zake kuna siku walikuwa wananiuliza kwa utani, wewe shemeji wa aina gani wewe? Mbona hata hatujai kusikia hata kesi sijui nini, hauja hata kutuita kikao hata siku moja. Naambia hamna, amenyooka, lakini mwenyewe anajua kwamba ya kwetu yani yakiwaka moto yamewaka moto kweli, lakini wale kujua ndio ukuta.
Na ni bora wasijue kwa sababu wanakuwa na kuchora tu. Hamna watu wanafiki kama mashemeji.
Okay. Wana shemeji tena.
Wanafiki. Wanajua vitu vingi, ukienda kuongea na okay.
Mimi naomba nifunge hii segment kwa kuambia kwamba mashemeji zangu wote wa upande wa kushoto na upande wa kuume, watu wenu ambao mimi na marafiki zangu hakuna aliye mwaminifu.
Okay, now they know.
Bwana, twende kwenye segment yetu ya tatu ambayo ni questions and games.
Asante.
Ni question and games ni segment yetu ya tatu. Hapa ni story fupi sana. Haraka haraka unachagua swali lako, unajiuliza, alafu unajijibu. Tuanze na Niki.
Okay.
Bahati nasibu.
Yote tu.
Lolote tu. Mpasie hapo Sauda. Mwenye bahati ya bahatike. Mungu nisaidie nipate swali jepesi mie.
Hii moment naiogopa hii bwana hii.
Mbona unachungulia?
Faini bei gani?
10,000, faini 10,000. Ukishindwa kujibu swali.
Mimi bwana maswali haya.
Ukishindwa kujibu swali ni 10,000.
5,000 bwana.
10,000. Ninaogopa. Mbona mchungulia Niki? Mwangalie Niki kwanza. Tunaanza na Niki.
Ladies first.
Niki. Mi swala leo baya bwana. Hata lina maelezo.
Okay, so naruhusiwa kwanza.
Anza.
Swali langu linauliza, ulishawahi kutapeliwa? Okay.
Okay.
Maki hapo kwanza nicheke.
Hili swali limejirudia, lishawahi kuulizwa Juma ile.
Aisha kuulizwa Juma.
Okay, yes, nimeshawahi kutapeliwa.
Na nani?
Na watu ambao siwafahamu. Situation ilikuwa hivi, nakumbuka nilikuwa mimi wakati nasoma, mama yangu anakaa Bagamoyo, kwa mimi nikawa nakaa Tegeta kwa rafiki yangu kwa wazazi wake. Ilikuwa ni karibu na shule. Yule mama yake na rafiki yangu alikuwa ananitrust sana. Yaani kama mwanae. Niki mwanangu, niki mwanangu, chukua 200 ya shule na vitu kama hivyo. Siku hiyo mwanae alikuwa chuo Dodoma. Akasema Niki, chukua 200,000 na kadi ya benki, nenda benki Kibo Tegeta, kaiweke hii pesa. Nikasema sawa mama. Nikaichukua ile 200,000 na kadi ya benki. Nilikuwa na simu mbili kipindi hicho. Nikaondoka.
Mwaka gani hiyo?
Si zamani sana. Si zamani, ni kama miaka mitatu, minne nyuma, mitano nyuma.
Okay.
Nikaenda benki Kibo. Wakati niko benki pale nimeshafika mule ndani, muda wa kuweka pesa, kuna zile karatasi lazima uandike kiasi fulani unaweka. Wakati naandika ile karatasi, ndio ilikuwa mara ya kwanza kucha kwenda benki, mimi nilikuwa sijazoea mambo. Wakati nahangaika niandike nini, akatokea mama. Mama akaniulizaje, mwanangu, na kiasi cha pesa hapa, sijui pa kwenda kuchange. Akanionyesha, akanifungulia hivi. Kucheki ni madola. Nataka sehemu ya kwenda kuchange, ukinisaidia nitakupa kiasi fulani. Wakati anasema hivi kuna mbaba mwingine pembeni. Mimi nikasema toka hapo nje kuna sehemu ya kuchange. Sijakaa vizuri, baba akaniuliza, akaongea na yule dada alafu akarudi kwangu. Yule baba akarudi akasema tumsaidie mama atatutoa.
Oh my God.
Mimi nikasema sawa.
Oh my God.
Tukatoka nje shwa hadi nje sehemu ambayo wanachange hizo pesa za kigeni. Tumefika sehemu tumesimama, sehemu ya kuchange hizo pesa ni kuvuka barabara, duka liko kwa pale. Hatuwezi kwenda, no, tukaenda kwanza wote watatu, akachange $100 ambapo ikaja kama 200,000 na kitu. Tukarudi pale. Kwenye kurudi pale, kumbuka ni kibunda kipo kwenye bahasha. Mama akasemaje? Nani aende sasa akanichenjia, maana mimi nimemwibia bosi wangu. Alijitambulisha kama alifanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba za kwa hawa matajiri wa Kiarabu, mfanyakazi za ndani. Naomba mkanisaidia kuchange. Yule baba akasema leta mimi nikachange, baki na begi langu hili. You understand? Akachukua kile kibunda akafanya kama anaondoka, yule mama akamuita, tafadhali rudi mara moja. Bwana mimi usimwamini, bora uende mwanangu, kidogo unaonekana mpole. Mimi hapo nishaambiwa hapo kuna milioni 2 nitagaiwa.
Ooh.
Kumbuka na 200,000 mfukoni ya ada ya mtoto yule mama na simu zangu mbili. Mimi nikasema, nikachungulia kile kibunda kweli dola dola mara tatu, nikajihakikishia. Nikasema sawa.
Ila natoka tu kama mbili, akaniambia ila baba sikuamini na wewe, acha vitu vyako. Mimi sasa hapo nikaacha simu, nikaacha kadi ya benki, yani nilijimaliza in short. Nikaacha kadi ya benki 200,000, simu zangu mbili.
Oh my God.
Nikapewa ile bahasha. Naenda hadi mule kwenye nani sehemu ya kuchange zile pesa, nikaduka tu kadogo.
Bureau change.
Natoa sasa hela, nakutana na makaratasi. Nilitoka mbio kufika pale watu wapo. Simu zimeondoka, hela imeondoka, naanza nitamwambia nini yule mama? Hela ni ya ada, na yule mama alikuwa anafanya biashara, alikuwa anauza hizi karanga na nini. Kwa hiyo you can imagine alikuwa na save pesa kidogo kidogo.
Mungu wangu.
Kwa hiyo niliibiwa simu. Nikakimbia kituoni kwenda kutafuta kama nitawakuta, hawapo. Nilitembea kwa mguu kutoka Kibo mpaka Tegeta nalia.
Mungu wangu.
Nafika sasa yule mama anatengeneza karanga akauza. Chaka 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 chaka. Baba vipi mbona unalia? Naye akaanza kulia, mama nimeibiwa.
Maskini.
Kwa that day yani sitakuja kuisahau.
Eh.
Yaani nilijisikia vibaya, nikasema huyu mama imagine yeye ananisaidia nakula kwake, hela ya shule ananipa sometimes, anauza karanga, ubuyu, biashara ndogo ndogo.
Wow.
Mwanae yuko Dodoma anataka hela yake.
Ila wawezi hawa.
That was
Mimi
Hey.
nikasema yani yule mama, afu ni mama mtu mzima huwezi amini, yule ambaye alinitapeli ni mama mtu mzima.
nasemaga wafe tu.
Aya, Sauda, tusomee swali lako.
Swali la kishenzi nimelichana.
Unatoa 10,000. Unatoa 10,000.
Hapana, yani kwa nini mnaotoa maswali ya kishenzi?
Unatoa 10,000?
Siwezi kutoa 10,000 ila nitalijibu na mimi kishenzi.
Okay.
Ah, tuna uhakika gani ni swali tunatakiwa tu
Okay. Na ile swali
Okay. Swali
linasema
swali linasema
linauliza, umesha kufika kileleni? So, mimi kwa sababu sijawahi kupanda mlima Kilimanjaro. I've never.
okay.
That's the only kilele ambacho mimi nakijua.
Hey, utuache dada, utuache.
So, sijawahi kufika mlima Kilimanjaro.
Hapana, hapana.
Natarajia maybe siku nikipata pesa, hivi kule kunahitaji pesa eh? Nitaenda kujaribu kupanda.
Naomba kwa sababu okay.
Kama nikifika huko kileleni, I will come back na kuambia jamani nimefika kileleni.
Kwa sababu sawa.
Ila so far mpaka sasa hivi sijawahi kufika kileleni cha mlima Kilimanjaro.
Okay.
Okay, mimi nashukuru
Thank you.
Nadhani amejibu kikubwa.
sana kwa sababu sasa mimi nataka nikufafanulie hilo swali lilikuwa linamaanisha nini, kwa sababu mimi ni host wa by the way, producer amewasiliana na mimi sasa hivi hapa kuniambia ni nini ambacho hilo swali lilikuwa linataka.
Okay.
Yeah, producer amemaanisha hivi, kuuliza kwamba umeshawahi kufika kileleni. Tunakizungumza kile kilele ambacho mwanamke huwa anafika pale ambapo atakuwa ameridhishwa kimapenzi na mtu wa jinsia nyingine. Unaposhiriki tendo la ndoa, kuridhishwa na lile tendo ndio tunaita kufika kileleni. Naamini unafahamu hilo.
Oh, yani ndo nasikia leo.
Usijifanye nitakutia makofi mimi wewe.
Ndo nasikia leo. Okay, asante unielewesha.
Nitakutia makofi.
Wewe ushakusikia?
Aya,
Wewe ulielewa?
Mimi nilielewa kusema kweli.
Okay, basi mimi nilikuwa sijaelewa.
sawa. Umeshawahi kufika kileleni?
Ndio.
Wewe.
Unataka nikudanganye?
Ah, Mr.
Unataka nikudanganye?
Kudanganya. Ah, kwani mimi nimedireseni? Ah, mimi nimekutamani tu.
Okay, jibu ni ndio. Ndugu mtazamaji, ndio nimeshawahi kufika kile alichokieleza Justa. Yes.
Okay.
Good. Mimi naomba nisome swali langu na mimi tumalize kipindi. Swali langu linauliza hivi. Mwaka gani mapenzi yangekumaliza?
Yangekuwa. Huu mwaka tuweke kwenye dari.
Mwaka ambao mimi mapenzi yangenimaliza ni 2018.
2018.
Yeah.
Okay.
2018. Ah. He?
Yangekuwa mapenzi yataniua.
Yani kama yani ule mwaka nakumbuka hii story nimetoka kwenye story tu za hapa ofisini.
Kama hujafa pale.
Kama sijui jana sijui juzi niliwaambia hapa kuna kijana nilidate naye miezi 6, nikamwambia nilipororoka.
Really? Sijasikia. Ah, yes, ulisema juzi, I think ulisema.
Ehe, yes. Yes, sasa katika jamani. Yani unajua kuna kukonda na kupululuka mwili.
Angekuwa.
Yani mimi unajua ni kitendo cha ghafla, yani kwenye sijui like 2 months.
Uliisha.
Yani ni ule mtu sha ghafla kamekonda kimbaumbao. What? Yani kila sehemu unaopita, kila mtu ambaye amekuona mwezi mmoja nyuma anakuuliza, mpaka Mama Jeff mimi.
Anashangaa.
Yani you can imagine how serious it was. Yani mpaka Mama Jeff mimi alikaa na mimi kuniuliza una shida gani?
Ukamwambia mapenzi ataniua mama.
Unamwambiaje mapenzi? Unamwambiaje mapenzi? Kile kipindi nilikuwa natembea barabarani.
Huyo jamaa tumjengee sehemu. Tumpe kombe. Niki apewe kombe huyo jamaa.
Ah, anahitaji kwa kweli. Du.
Apewe maua yake. Maana mpaka mtu akatamani kufa.
Hapana bwana, mapenzi hapana. Sema ndo sema.
Ulikuwa unampenda sana eh?
Yeah.
Au afu alikuwa anakutreat tofauti? What makes you mpaka ukafeel haya mapenzi ataniua, nini?
No.
Tupe story kidogo.
Watu wengi.
Oh.
Watu wengi. Alafu ile so tu watu wengi, unajua 2018 mimi nilikuwa bado katoto toto. Yaani 2018 ni miaka mingapi sasa hivi? Imepita mpaka 2018.
I think 6.
Takriban miaka 6 7 hivi.
Mimi nahesabu 6. Kweli. Leo kichwa kipo vizuri. I think 6.
Umeona? Sasa yani hicho kipindi ilikuwa ni kipindi kile ambacho hata watu ambao walikuwa na date nao yeye walikuwa na kwenye rika langu tuseme, au labda wamenizidi kidogo au mimi nimewazidi kidogo. Kwa sasa wale watu ambao walikuwa na date nao unakuta kila siku natafutwa na namba mpya.
Yeah.
Kwambia hey, huyu friend bwanangu, hujakaa vizuri umetumiwa screenshot ya mtu mwingine. Hujakaa vizuri huyu kakufanyia hivi.
Ilikuwa matukio juu ya matukio. Oh.
Bwana, tumemaliza by the way. Tusikumbuke wengine.
Bye.
Nashukuru Mungu alinifanya nimekuwa strong. Ndio maana hivi leo nasikia chuma hicho.
Kila kitu kija unajua hamna jipya hapa.
Sasa hivi hakuna jipya.
Hamna jipya, leta kingine.
Hakuna.
Akikupanga leta jingine, unapangua tu.
Hamna jipya.
Yes, safi.
Bwana, shukrani sana kwa ulikuwa pamoja na sisi. Dondosha comment hapo chini. Tukio lipi na wewe huwezi kulisahau ambalo mapenzi angekumaliza, mwaka gani na nini ambacho kilikukuta? Sisi tumemaliza hivi, tukutane tena siku nyingine. Bye.